Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Bujra Muhammad, niko na mwenzangu Bekaruga hapa, na siku za nyuma tulifika hapa Masjid Istiqama Kikoneni iliyo hapa nyuma yetu, tukawaomba bagi 500 za simiti kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa msikiti huu, na leo hii tuko hapa pamoja na wanakamati, kamati ya msikiti, kamati ya ujenzi, wana lao la kuwaambia Waislamu wote ambao walichangia katika kupatikana kwa simiti hizo. Labda Beka, na wewe uongee kidogo kuhusiana na zoezi hili ambalo laenda kufanyika.
Ya, shukrani sana. Kwanza ni washukuru Waislamu ambao wamejitolea wote kuchangia Masjid Istiqama mpaka hapa tulipofikia. Ni shukrani kubwa sana. Naomba kila mmoja Mwenyezi Mungu amjalie mema na azidi kumfanyia baraka katika watu wote waliochangia. Mimi sina mengi, naomba mengi niwachie wanakamati waongee kwa ajili waongee Waislamu wawasikie.
Naam.
Na itakuwa vizuri zaidi.
Haya, huyu hapa ni mwenyeji wetu ambaye atajieleza zaidi.
Bwana G.
Songa nyuma Beka aweze kuonekana na yeye. Naam, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tuko hapa leo hii. Kwanza ujitambulishe kwa majina yako na wewe unasimamia idara gani, cheo chako, hata kama una cheo cha kijamii ujielezee, alafu uweze kuongea na Waislamu waliochangia.
Kwa majina ni Khalfan Jita. Katika Istiqama Mosque mimi ni mwenyekiti msimamizi wa ujenzi ambaye nasimamia shughuli zote za ujenzi katika msikiti huu wa Istiqama. Kwa niaba ya kamati kuu ya msikiti na ndugu ambao Bwana Bujra na Bwana Bekaruga kwa shughuli ambazo mmezifanya, kwanza nipeane shukurani kwenu, pili niregeshe shukurani nyingi sana kwa wale wahisani wote ambao wameweza kuchangia simiti 500. Kwa sasa tunashukuru katika kile kiwango ambacho tulikuwa tunataka cha simiti 500, pia kimezidi kwa sababu tumepata 507. Tunasema ni shukrani zaidi, Mungu awajalie nguvu za kupata zaidi kusudi likitokea lenginelo muweze pia kutusaidia. Hatujamalizia hapo, lakini tunasema kwa sasa kile ambacho tumekipata tunashukuru. Tutafanya zile kazi ambazo tulikuwa tumepangia. Kitakapofikia pia tutakuja kuwajulisha baadaye ya kwamba tumefikia pale tulipofikia, tumekamilisha ama tumepungukiwa. Hayo yote yatawafikia baada ya hapo, lakini tunasema kwa niaba ya kamati kuu ya msikiti wa Istiqama tunasema ni shukrani kubwa. Mungu pale mlipo anawaona na atawajalizia zaidi na zaidi na zaidi. Shukrani.
Naam, nadhani umeweza kuwasikia wenyeji na kamati ya msikiti huu wameshukuru kwa kile mlichochangia na wamesema wataanza ujenzi ambapo walikuwa wamesimamia, na endapo kuna chochote kitahitajika watatuita tuje tuwafikishie ujumbe huo. Kwa hiyo twashukuru sana. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.